Nikatafakari, nikaona kabisa kama moyo wangu mimi Nasibu mitandao mingine ya nini mimi? Ya nini? Nikasema baki zangu yote. So mabibi na mabwana, huyo ndo nilomchagua, ndo furaha yangu, ndo usingizi wangu, ndio anaelewa, anajua, ananipa ninachokitaka.
Kile tulichokitarajia na tulichopewa na Diamond Platnumz na familia yake, kiukweli wamejua kutufunga kamba, kwa maana ni takriban wiki moja na nusu tulikuwa tukifahamishwa kwamba Diamond Platnumz anakwenda kufunga ndoa tarehe 11 mwezi Aprili, na mama yake Mama Dangote alikuwa kila siku anaposti anasema, mwanangu hapa inabidi sasa uoe sijui nini. Watu wakajua kweli Diamond Platnumz anakwenda kuoa. Lakini sasa imefika tarehe 11 rasmi Diamond Platnumz ametangazwa kuwa brand ambassador wa kampuni ya mawasiliano ya Airtel. Jamani, sasa hapa unajiuliza ndoa na kuwa brand ambassador mbona ni vitu viwili tofauti? Kama ni kiki ilikuwa inatengenezwa, basi ungetengeneza kiki fulani hivi kikaendana na huko kwenye mtandao. Ili jambo la ndoa ni jambo zito jamani. Sasa comment ni nyingi sana huko Instagram, kila mmoja amekuwa akimlaumu Mama Dangote na familia nzima Diamond Platnumz, wakiwaambia kwamba mpo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado mmeendelea kuzifanya kiki kuwa sehemu ya maisha yenu. Na ulikuwa unaona jinsi ambavyo Mama Dangote anavyoandika, mwanangu inabidi uoe kabla sijaondoka katika dunia hii, na huyu uliyempata ndiye mwanamke sahihi kwako. Esma anaposti anasema wifi yake bibi harusi sijui nini. Kwa watu wengi wakawa wanajua anakwenda kuoa, lakini kumbe alikuwa akitengeneza, yani kila mmoja awe anafuatilia ili kuweza kujua ni kitu gani kitatokea tarehe 11, na amekwenda kutangazwa kuwa balozi wa mtandao wa simu. Watu wanajiuliza kwa nini umeamua kufanya hivi? Komenti nyingi zilikuwa sana hapa BORAMEDIA, watu walikuwa na comment wanasema, Fatma usikupotezee muda hao, huyo haoi, hawezi kuoa huyo, ataoa leo huyo. Yeye mwenyewe kwenye ule umbo wake wanawaza ameshasema yani hafikirii kuoa kwa sababu anajijua yeye ni bingwa wa kuchiti. Sasa watu wanajiuliza, vipi Simba, vipi? Kwa nini umetengeneza hii kiki after night mmefunga? Lakini walikuwa wanaanza kuposti ikifika baada ya futari, majira ya jioni. Ndio posti zao nyingi zilikuwa zinapostiwa, haswa za Mama Dangote, Uncle Shamte, hata na Esma pia. Sasa hicho ndicho ambacho kimetokea. Rasmi ametangazwa kwa brand ambassador wa kampuni ya mawasiliano. Jamani, haya mambo ni mazito kiukweli. Harusi mtu kawa balozi. Siku Diamond akiwa anaoa, sidhani kama hata ataweza kufanya jambo kama hili la kiki. Mtashtukia tu, jamani, Simba ameoa, Simba ameoa, kama ile ndoa ya Esma ya usiku usiku. Hizi habari za kuposti posti hivi sidhani yani. Hapa ndo tunaenda sasa, tunaona kwamba hii familia bila kiki jambo lao haliendi. Comment zinasema hivyo kwamba yani hii familia bila kiki hawawezi kufanya jambo mpaka watengeneze kiki. Haya, tupe maoni yako katika hili. We unazungumziaje jambo hili, namna ambavyo Simba ameamua kutupiga kamba kweli kweli na kiki yake ya kwenda kuwa balozi na si kuoa kama ambavyo tulitarajia. Watu wako pale ukumbini wanasubiri kumuona wifi. Unakumbuka Mwijaku atuambia anaitwa Raula Rashid Maguru Kumbwani, sijui anatokea Morogoro, ni Mpogoro. Juma akaa anasema oh, anakomwe sijui ana nini. Jamani, I say hii dunia sijui muamini nani tu, yani hakuna wa kumwamini.
Kama waongoza shughuli hii, kama mtaniruhusu, maana na shauku kubwa ya kutamka na kutaja, kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi nimeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. Sababu karibuni nitazameni na nitatambulisha sasa.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja?
Watu hayawi hayawi.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
Makofi. A round of applause, ladies and gentlemen.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Huyu ndio kipenda Zuena. Huyu ndiye kipenda Zuena tuliyekuwa tunamsubiri.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz.
Huyu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz. Huku ndipo alipo nasa.
Siku ya leo niliwaita hapa kwa pamoja kujumuika nami kuwatambulisha sehemu ambapo moyo wangu nimeuweka, roho yangu nimeiweka, usingizi wangu upo Airtel.
Makofi mengi sana
Na sio tu Airtel, ni Airtel Super 4G.
kwa kasi zaidi.
Nitawaambia kwa sababu gani. Tunaishi katika maisha ya dunia ya kidijitali, kweli sio kweli? Maisha sasa hivi mawasiliano ni kila kitu. Tuna wazazi, tuna watoto, tuna ndugu, tuna marafiki, hata wengine pia mko na mapenzi, si ndio? Sasa pasipo mawasiliano hivyo vitu haviwezi kuimarika. Na mimi sikutaka tu mawasiliano, nilitaka mawasiliano sahihi. Mawasiliano yanaweza kunipa kwa kasi, kwa speed. Yaani sikutaka sasa nikikaa chumbani mimi na Mahabuba naangalia TV eti Netflix ile inakwama kwama. Sikutaka hicho kitu. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka eti nimetoa video mpya na preview tena eti YouTube mambo yanagoma goma, hata views unasikia mara unachanganyikiwa watu wamekuibia, kumbe hujaibiwa, ni mtandao tu unaotumia. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka, mimi nasafiri sana. Sikutaka mawasiliano kwangu na familia yangu hiyo tabu. Sikutaka kutumia na nyimbo mimi na producer wangu hapa na rekodi, natumia saxophone, natumia nini, iwe shida. Nikataka nipate mtandao uliokuwa sahihi. Nikachunguza, nikaenda, nikatazama, nikatafakari, nikaona kabisa kama moyo wangu mimi Nasibu mitandao mengine ya nini mimi? Ya nini? Nikasema baki zangu yote. So mabibi na mabwana, huyo ndio nilomchagua, ndio furaha yangu, ndio usingizi wangu, ndio anaelewa, anajua, ananipa ninachokitaka. Siku ya leo niliwaita hapa kwa pamoja kujumuika nami kuwatambulisha sehemu ambapo moyo wangu nimeuweka, roho yangu nimeiweka, usingizi wangu upo Airtel.
Makofi mengi sana
Na sio tu Airtel, ni Airtel Super 4G.
kwa kasi zaidi.
Nitawaambia kwa sababu gani. Tunaishi katika maisha ya dunia ya kidijitali, kweli sio kweli? Maisha sasa hivi mawasiliano ni kila kitu. Tuna wazazi, tuna watoto, tuna ndugu, tuna marafiki, hata wengine pia mko na mapenzi, si ndio? Sasa pasipo mawasiliano hivyo vitu haviwezi kuimarika. Na mimi sikutaka tu mawasiliano, nilitaka mawasiliano sahihi. Mawasiliano yanaweza kunipa kwa kasi, kwa speed. Yaani sikutaka sasa nikikaa chumbani mimi na Mahabuba naangalia TV eti Netflix ile inakwama kwama.